Dada yangu, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Ilhali unajua kila kitu anakipanga Mwenyezi Mungu. Punguza mawazo, unajiumiza.
Naelewa mdogo wangu, lakini hujui tu ninayoyapitia kwenye moyo wangu. Huyu mtu aliondoka ni muhimu sana katika maisha yangu, hasa kwenye ndoa yangu mimi na Mgaya. Yeye ndo alikuwa mshauri mkubwa sana katika ndoa yetu, katika kila maisha tuliyokuwa tukiishi. Yeye ndo alikuwa kama mshauri. Mama, kinachoniumiza mimi, sielewi hatima yangu mimi na mwanao katika maisha yetu, maana hatuna mwangaza hata kidogo wa maisha. Na kwa sasa mjukuu wako yuko njiani anarudi kutoka shuleni, amefukuzwa. Kwa hiyo hatuna hata njia kwa sasa ya kulipa hiyo ada. Hata sielewi tutafanya nini.
Nisikilize mwanangu, nikwambie. Yaani haya ni maisha tu, maisha upanda na kushuka. Kitu kama hicho usiogope mwanangu. Mimi na baba yako umetuona jinsi tunavyoishi maisha yetu. Na mpaka mmekuja wewe unaolewa umenikuta niko kwenye kibanda hiki tunaishi mpaka wewe unaingia. Usiwe na wasiwasi, wewe shukuru Mungu. Mwenzio anatoka anaenda anahangaika anarudi. Iko siku mwanangu utasahau yote haya. Nyinyi bado vijana na mna nguvu. Kikubwa uvumilivu na umuombee mwenzio dua. Basi maisha yataenda mwanangu, usiogope na mpaka unalia. Mama, usifanye hivyo. Muombee dua tu, mwenzio kwa anahangaika barabarani huwezi jua. Wewe muombee dua.
Najaribu sana kumwombea mama, lakini sijawahi kuona hata robo ya mafanikio au hata robo ya majibu ya maombi yangu. Najitahidi sana mama.
Nikwambie mwanangu, dua sio kama chumvi tu umetia kwenye mboga hapo hapo imekolea basi tayari unakula unaenjoy. Dua ukiomba inatakiwa uvumilivu mwanangu. Kuwa mvumilivu. Chukua mfano kwangu tu, mpaka leo tunaishi tunacheka na babako. Angalia hali yetu. Lakini mimi babako akija nampokea vizuri, tunacheka. Tunachokipata ndo riziki yetu mwanangu. Na pia kuhusu swala la mtoto kurudi shuleni, yaani usiwe na wasiwasi, tutakaa pamoja kama mwanafamilia, tutakaa, tutachangia mawazo, tutajua tunafanya nini ili mtoto arudi shuleni. Sawa mwanangu?
Ndiyo mama,
Usiwe na wasiwasi.
mimi nashukuru nimekuelewa. Na mtu ambaye alinipa moyo.
Ni sawa, mi naelewa kile unachokipitia sasa hivi, lakini haina haja ya kuendelea kulia kwa sababu mtoaji ni Mungu na yeye ndo anayechukua. Kila kitu kitakaa sawa, ni jambo la kukaa tukamwomba Mwenyezi Mungu ili huko mama aliko apumzike kwa amani, kwa sababu tukiendelea kulia tunamuumiza pia yeye.
Ni kweli mdogo wangu, lakini kinachozidi kunitafuna, nitamtoa wapi mtu wa kunipatia faraja kama yeye? Nani atakava nafasi yake?
Ni sawa, naelewa, lakini alipangalo Mungu hakuna mtu anaweza kupangua. Isifike stage ukakufuru kwa sababu mtoaji ni yeye na mchukuaji ni yeye pia.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa dada yangu, jikaze, nakupenda.
Mkuu, mbona jambo lake yule jamaa mpaka sasa hivi bado unanitia aibu unajua. Na kama kafara kila kitu ameshatoa.
Kafara ya mama yake tu haitoshi. Na isitoshe mama yake mwenyewe ameshafariki. Unadhani nani atabaki kumpatia utajiri? Analazimika apatikane mtu ambaye ataendelea kumpatia yeye utajiri. Kama anaweza amtoe mwanae.
Lakini mkuu anaweza akakubali yule.
Kama anataka utajiri ni lazima atakubali. Wewe nenda kamueleze hilo swala.
Yeah. Oh, yo, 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 yo. Godi family imepamba moto. Moto. Hatutaki kucheza na watoto. Watoto. Shaku shaku tunakiwasha moto.
Roho zao zinanengeneka, waue, waue, wenye macho kununa, waue, waue, wenye roho mbaya, waue, waue, roho zao za furaha, waue, waue, wasiona haya.
Mwanangu, mbona umekuwa sio mwelewa? Kwa nini unadadisi vitu vingi sana, vitu ambavyo kwamba havikupasi wewe kuvielewa? Sasa nikueleze mwanangu, utakachokizalisha sasa hautokiweza.
Baba, kwani mimi kosa langu ni lipi? Kama ni jitihada za kumtafuta Mazonge, hata mimi nanipaswa nimtafute. Na anayetakiwa kufanya hiyo kazi ni nani kama sio mimi baba? Na nikisema twende polisi, baba wewe unakataa. Wewe unafikiri mimi nifanye nini hapo?
Mimi najua kinachoendelea mwanangu. Hii ni timu usiyoiweza. Hii timu ina watu wengi sana. Mimi babako nimekuwa dhalili kwa sababu ya hii timu. Najua kila kitu.
Mgaya, haikuwa rahisi kama unavyofikiria mimi kumiliki mijengo kama hii ya kupangisha, na hii yote nilipambana sana kuitafuta hela. Mgaya, ukifanikiwa kupata pesa usisahau kuwekeza kama mimi nilivyowekeza.
Lakini mbona mimi sioni mafanikio yoyote katika upatikanaji wa hiyo pesa? Isitoshe, mlivyovitaka nyinyi vyote mimi nimevifanya. Kama kafara nimetoa na maelekezo yote ya mkuu nimeyafanya. Sasa sijui hiyo aina ya utaratibu wa mimi kupata pesa inaanzia wapi na naipata lini?
Utapata pesa Mgaya. Kwa nini usipate pesa? Ila kuna jambo haliko sawa. Kafara yako imefeli.
Imefeli kivipi? Na kwa nini nifeli wakati nyinyi mmefanikiwa?
Mama yako uliyomtoa hakutakiwa kufa, alitakiwa kuishi ili awe na furaha pindi unapopata wewe pesa. Lakini umeharibu kwamba mama yako alijinyonga na akafa. Ili kufidia kwa mama yako, umtoe mwanao.
Mayuki rafiki yangu, hivi wewe unachokiongea umekisikia kweli? Au Mayuki tuseme umeamua kuwa mbaya kwangu, si ndio? Hivi wewe Mayuki, wakati unaelekezwa hilo na huyo bosi wako, umetafakari kuhusu mimi eh? Mama yangu atoshi, Mama yangu amekufa, alafu unaniambia mama yangu atoshi, si ndio? Haya, sawa sawa, nimpata hasara mimi. Mama yangu si atoshi, nimpata hasara mimi. Nani anatosha?
Mgaya, bado hujapata hasara. Kwenye mafanikio lazima utakutana na changamoto, ila ili upate mafanikio sasa hivi, hebu fanya bahati nyingine hivi, mtoe mwanao.
Nguvu nilizokupa ni kwa ajili ya kuja kukalia kiti changu wakati mimi niko katika mamlaka hayo, lakini uliharibu. Ikabidi nguvu hizo nimpe Mazonge, lakini naye aliniangusha.
Lakini Mbwela,
Hatukukubaliana kwa hichi tulichokifanya hapa. Tulikubaliana tunakuja tu kuongea na sio kufanya kitu chochote kile. Na ulisema tutafanya hichi kitu tulichotoka kukifanya hadi utakapoleta barua. Sasa sijui imekuwaje.
We Mazonge bwana, kwani una umri wa miaka 12? Hmm? Una miaka 12? Alafu wewe unafikiria kuja kwenu kiurahisi rahisi tu? Yaani wewe unafikiria mimi naweza kuja kwenu kirahisi rahisi au sio? Eh? Yaani kwa jinsi baba yako anavyotembea na kitu kiunoni kila wakati yani. Ukikaa hapa ipo, ukikaa hapa ipo. Yaani mimi naweza kuja kujileta tu niuliwe au sio? Wewe unakuja napiga ndonga, wewe unaondoka, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo unataka kuniambia nitakuwa tu nakuja unanipiga ndonga, alafu nafanya tu hivi ulichotoka kukifanya bila kunioa, bila ndoa?
Hilo swala mimi nalifikiria sana. Ila tu shida iko kwa baba yako unajua. Wewe fikiria kwanza. Kuna msichana gani mwenye umri wako mpaka leo awe bikra? Ushangai kwa nini baba yako anakulinda linda sana, anakuchunga chunga sana. Huenda mimi ndo msaada wako katika maisha ujue. Kwa hiyo tulia, kausha. Au hujapata utamu wa ndonga? Hmm? Si umesikia raha? Eti. Umesikia raha au sio? Hmm?
Nimesikia raha tu kidogo, lakini asilimia kubwa ni maumivu makubwa. Sijui kama sijachubuka.
Baba, ina maana ile tukio uliliona lote au Mbwela alikusimulia? Jamani.
Mimi nina uwezo mkubwa sana na nafuatilia mahali popote pale mlipo wanangu, na mengine huwa nawaachia wenyewe.
Ina maana hata tukio hili la leo hili umeliona baba? Bye.
Oh, karibu my sweetheart.
Nimegonga sana hujafungua, sijui uko unafanyia nini.
Ah, nilikuwa busy busy, si unajua niko mwenyewe, kwa nilikuwa nafanya usafi.
Ila nimekumisi.
Miss you too.
Kijembe mwanangu, kwa unavyoonekana ulivyochafuka, umetoka huko kucheza mpira.
Ndio.
Hivi huoni kama unajichafua kwanza kiasi hiko? Hapa umerudishwa shuleni kwa ajili ya ada, sio kuja kucheza mpira. Ilitakiwa sasa hivi uwe ndani ushike madaftari ujisomee. Mbona ujiongeze?
Ah, mama, mbona shuleni kuna vipindi vya michezo?
Sawa, shuleni kuna vipindi vya michezo, Lakini bora ukavunjikia huo mguu huko shuleni, walimu wako watajua wao cha kunieleza mimi. Lakini sio umerudishwa hapa kwa ajili ya ada uje uvunjikie hapa. Utuonee huruma wazazi wako, hatuna shilingi ya kipande. Nenda kaoge uje nikutume.
Mama! Mama nyoka! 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 Mama! Nyoka! Mama nyoka! Mama nyoka!
Kijembe.
Mama nyoka!
Kijembe.
Nyoka!
Kijembe. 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 Kijembe.